Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Maisha na Muziki. Awali ya yote, nipende kukushukuru wewe mtazamaji wetu wa kipindi cha Maisha na Muziki kwa kuwa pamoja nasi katika season iliyopita, kwa maana ya season 5. Asante sana, tulikuwa na mambo mengi ya kushirikishana na tuliona historia ya wasanii na watunzi mbalimbali na wanamuziki mbalimbali, na sote kwa pamoja tulijifunza kutoka kwao katika yale ambayo walitushirikisha. Lakini nipende kuchukua nafasi hii pia kukualika katika kipindi kipya kabisa katika season mpya ya 6. Uendelee kuungana pamoja nasi katika season hii ili tuendelee kujifunza kutoka kwa wanamuziki mbalimbali ambao tutakuwa tunafanya nao mahojiano katika studio zetu hizi. Na leo niko na mwanadada chipukizi kabisa ambaye atakwenda kutushirikisha historia yake na atatupitisha katika maisha yake ya kimuziki, ni wapi alianzia na yupo wapi kwa sasa. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Labda kwa faida ya watazamaji, ni nani leo ambaye tupo naye kwenye kipindi?
Asante. Naitwa Jesca Kelvin. Yes, upo na Jesca Kelvin leo.
Sawa, hem, tuambie Jesca Kelvin. Ni Jesca Kelvin ambaye umezaliwa tarehe ngapi ya mwezi wa ngapi? Sasa hivi unafanya nini? Unasoma au unafanya kazi na nini? Tushirikishe.
Asante. Mimi nimezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2005. Bado ni mwanafunzi. Yes.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha 6.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana kwa majiundo ya kielimu ambayo unaendelea kuyapata. Hem, tuambie Jesca, wewe hapa Morogoro tunasikia jina lako linasemwa semwa sana kwamba ni mwanadada ambaye unafanya vizuri sana katika tasnia hii ya uimbaji.
Asante sana.
Labda tuambie wewe unaimba kwaya gani hapa Morogoro?
Kwa hapa Morogoro naimbia kwaya ya Mtakatifu Cecilia ambayo mara nyingi sana inahudumu pale katika parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tungi.
Parokia ya Tungi.
Yes.
Okay, na ni lini ulianza kufanya huu utume wa uimbaji?
Sina muda mrefu sana, nilianza mwaka 2022.
22.
Yes.
Mpaka sasa 2024 ni takriban miaka miwili.
Yes.
Nini siri ya mafanikio yako mpaka jina lako linakuwa linatajwa tajwa sana na unaonekana kwamba unafanya vizuri kwenye tasnia hii ya uimbaji na kwa namna pekee kabisa kwenye kusolo?
Mimi ninavyoona labda kwa haraka haraka ni ile ari ya wewe mwenyewe kuhitaji hicho kitu. Yes. Ni kitu ambacho kwanza napenda na pia natamani kufanya vizuri zaidi. Lakini mazoezi pia yanasaidia.
Miaka miwili iliyopita ndo mwaka ambao ulianza wewe kujiunga na au kujihusisha na masuala ya kwaya.
Ndio.
Labda kabla ya hapo, kwa nini ukujiunga kabla ya hapo? Na bila shaka ulikuwa na umri mkubwa tu miaka miwili iliyopita. Lakini kwa nini ukaamua kujiunga mwaka juzi, isiyo miaka mingine iliyopita?
Kwanza kabisa zilikuwa tu ni changamoto mbalimbali. Ya kwanza ilikuwa ni ruhusa kutoka kwa wazazi kwa sababu bado nilikuwa katika malezi ya familia kabisa kabisa. Yaani mzazi anakuangalia kuanzia asubuhi mpaka usiku. Hivyo. Kingine ilikuwa ni changamoto nyingine ilikuwa ni kukubali, yani kupata ile ruhusa kwamba nenda sasa ukaimbe. Hiyo pia ilikuwa changamoto. Waligoma kabisa. Nilikuwa natamani muda mwingi sana, nikisikia nyimbo anaimba napenda, napenda, lakini natokaje pale nyumbani niende kufanya mazoezi kanisani au kwenye kikundi cha kwaya. Hiyo pia ilikuwa changamoto. Lakini miaka miwili iliyopita sasa ndo baada ya kumaliza kidato cha 4, ile miezi ya kusubiria kwenda elimu nyingine, ndipo sasa nikasema hapana, na mimi natamani nifanye kitu. Miezi yote nitakaa nyumbani hivi hivi? Hapana. Lazima nifanye kitu jamani, at least na mimi nione katika miezi iliyobaki nyumbani nilifanya kitu fulani. Ndipo nikaomba kwa wazazi, lakini haikuwa rahisi jamani.
Kwa wazazi haikuwa rahisi.
Yaani haikuwa rahisi. Basi neema tu ya Mungu nikaruhusiwa, nikajiunga mara ya kwanza na kwaya ya Mtakatifu Cecilia ambayo mpaka sasa naimba kwenye kwaya hiyo.
Kwa nini Cecilia Tungi sio kwaya nyingine?
Kwanza ndo mazingira ambayo natokea. Yes. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kupata kwaya ile pale.
Cecilia pale kuna kwaya zaidi ya mbili, zaidi ya tatu nafikiri, kama sio tatu nne. Kwa nini Cecilia sio zile zingine?
Cecilia kwa sababu kwanza kwa kipindi kile swali lako ni zuri. Kulikuwa na vijana wengi.
Cecilia kuna vijana wengi. Kwa sababu ndio kwa vijana wenzangu.
Yes. Kulikuwa na vijana wengi, kwa nikaona Ngoja nifike huku.
Ukuona kwamba nikijiunga kwaya kubwa pengine ndo nitachota maarifa na busara kutoka kwa wakubwa, ukaogopa kujichanganya?
Kwanza yani sijawahi kuimba kabla ya hapo. Kwa hiyo nikaona kwaya nyingine wale wazee wazee wana uzoefu mwingi kunizidi. Bora nianze huku ambapo naona vijana vijana wapo, at least nitapata mtu wa kuongea naye, kupiga story ambazo zinafanana na umri wetu na vitu kama hivyo.
Kuna wenzangu.
Ndio maana hata kwa mara ya kwanza kabisa nikajiunga na kwaya ile ambayo mpaka sasa na hudumu humo.
Ulikuwa na umri gani unapojitambua kwamba mimi sasa mbona kama naweza kuimba? Achana na ule mwaka ambao uliwashirikisha wazazi wako kwamba nataka nijiunge na kwaya wakakukatalia. Yaani wakati unaona kwamba mimi nina kitu ndani yangu, ulikuwa na umri gani?
Miaka 16.
16 ukiwa darasa la ngapi? Ukiwa
Nimemaliza kidato cha 4.
yaani once umejitambua kama unajua kuimba ndio ulipoanza kuimba.
Hapana. Yaani mimi kujitambua kama najua kuimba kwa kweli ni swala labda la juzi kati. Lakini nilikuwa na hamu ya kutaka kuimba. Yes. Lakini kusema kwamba najua kuimba, sikujiita mimi najua kuimba. Ila nilivyojiunga na kwaya, basi the way tunafanya mazoezi, yes, ndo nikaanza kupata ule moyo kwamba kumbe najua kuimba. Yes. Ila kabla ya hapo nilikuwa tu natamani kuimba, natamani kuimba. Hivyo.
Ni kipi kilikuvutia kuingia katika utume wa uimbaji? Kwa sababu ulimwengu wa sasa utandawazi umekuwa ni mkubwa sana. Tunaona watu wanaingia kwenye muziki ya kidunia, singeli, bongo flava, hip hop na nini na nini. Wewe ni kipi kilikuvuta? Ni kipi kilikuvutia zaidi ukaingia kwenye muziki wa kanisa Katoliki?
Kwanza ni nyimbo ambazo mara nyingi huwa nazisikiliza. Napenda sana kusikiliza nyimbo hizi za Katoliki. Yaani napenda mno. Yaani katika siku nzima, yaani siwezi kuipitisha bila kusikiliza nyimbo hata moja ya Katoliki. Ambayo ndani yake labda haijalishi ni kipindi gani. Yes, ila lazima nisikilize ambayo ndani yake kutakuwa na mtu ambaye anaimba peke yake, wanasema solo.
Soloist.
Yeah.
Kwa hiyo ukimsikia soloist moyo wako unafanya mwemwele mwemwele tunasema.
Nafurahi, yani nafurahi sana.
Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Baada ya kujiunga, ni muda mfupi sana baada ya kujiunga na kwaya, ukaaminiwa kwenye ile kwaya yako. Nimepatapata historia kwamba ukawa unapewa nafasi ya kusolo kwenye kazi ambazo mmerekodi, lakini mpaka sasa unaimba nyimbo za katikati na unaonekana una sauti nzuri sana. Hiyo baada ya kujiunga pale ilikupa moyo kiasi gani baada ya watu kuanza kukuamini sasa?
Ni namna tu vile labda unapofika pale mazoezini. Kwanza sio kunipa tu moyo, yani ilibidi nifanye vile kwa sababu unajikuta mpira wanakutupia wewe. Huyu ndo mdogo wa kwaya inabidi afanye hivyo. Kwa hiyo mimi mara nyingi sana nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu wananitupia, huyu ndo mdogo wa kwaya inabidi afanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So mpaka sasa nikajijengea uzoefu kwamba lazima nifanye. Yaani lazima nifanye. Inafikia wakati kwamba nisipoenda kwenye mazoezi au nisipoenda kuimba, nawaza sasa nafasi yangu nani atakao amefanya. Ni hivyo yani.
Unafikiri uliaminiwa kwa sababu ya udogo au kwa sababu ya uwezo ambao ulikuwa nao wa kiuimbaji?
Mimi naona kama vyote vinaenda. Kwanza tukienda kwenye udogo ambao nilikuwa nao au ambao mpaka sasa labda nipo nao, ni kwamba wanaamini kwamba mtoto mdogo au kijana mdogo ukimwelekeza afanye hivi ni rahisi kufanya.
Ni rahisi kushika, yes.
Lakini pia ni ile labda uwezo ambao Mungu amenipatia. Naamini hivyo.
Kwamba amekupatia sauti nzuri ambayo ikakufanya wewe utoe msukumo kwa wazazi kwamba jamani, naomba mniruhusu niende nikaimbe.
Yeah.
Unakumbuka tukio lako la kwanza kusimama mbele ya watu wengi na kuimba kama soloist?
Nalikumbuka
Ilikuwa ni tukio gani?
tukio la kwanza kabisa, tuseme tu ilikuwa kwenye tamasha la Hocus.
Tamasha la Hocus, Hosana Catholic Singers.
Ya inaitwa Yesu ni Mwema.
Ndiyo. Yesu ni mwema.
Nao rafiki twende kwa Yesu.
Rafiki twende kwa Yesu. Okay. Yesu ni mwema ni lile la Bernard Mukasa la Dar es Salaam.
Yesu ni Mwema ilifanyika Dar es Salaam.
Okay, rafiki twende kwa Yesu.
Yeah, rafiki twende kwa Yesu. Ile ndo tamasha la kwanza ambalo mwaka huo huo ndo nimejiunga na kwaya.
Ndio mwaka huo huo ukaenda kuperform.
Ya, mwaka huo huo pia nikaaminiwa kufanya hiyo kazi.
Ukaaminiwa na kwaya.
Yes.
Na ulifanya kwa ukubwa kiasi gani?
Kwa mimi ninavyoweza kuona kwamba nilifanya kwa kiasi kile ambacho mimi nilikuwa nimejiandaa. Yeah.
Mapokeo ya watu baada ya kufanya?
Mapokeo ya watu yalikuwa mazuri kwa sababu vile tu tumemaliza kufanya ile tamasha, watu walikuwa wamependa kile kitu ambacho nilikuwa nimekifanya siku ile. Wapo ambao walitaka nijiunge katika vikundi vyao vya uimbaji, wapo ambao walinipa mialiko mbalimbali niweze kushiriki nao katika baadhi ya matukio na vitu kama hivyo. So mwitikio ulikuwa ni mzuri kutokana na ile kazi ambayo tulifanya kwenye tamasha la Rafiki Twende kwa Yesu.
Na nilipata kusikia kwamba lile tamasha mlifanya vizuri sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vilivutia audience, wale ambao watu wanatazama tamasha, ni soloist, na soloist ndio ulikuwa wewe. Labda baada ya kutoka pale sasa kurudi, umeperform vizuri na kwaya yako imekubalika, watu wamewapongeza, mmefanya vizuri, mmerudi sasa parokiani kwenu.
Yeah, ni kweli.
Comment za wanakwaya wenzako zilikuwa ni zipi?
Uhimidiwe Mungu, Mungu wa baba zetu, Maisha yetu watukinga na magonjwa na ajali za njiani. Uhimidiwe na kutukuzwa daima milele. Uhimidiwe popote pale, uhimidiwe na kutukuzwa, uhimidiwe daima milele.
Comments kwa kweli zilikuwa nyingi ambazo ndani yake zilikuwa na kama maonyo.
Maonyo tena?
Yes, wanakuonya kwamba sasa hivi umeanza Yeah, usivimbe kichwa.
usivimbe kichwa.
Yaani jamii imeanza kufahamu Wakristo, watu ambao wanaweza kuandika nyimbo wameanza kufahamu kwa kiasi chake. Sasa usiwe kiburi. Yeah, hivyo.
Ushawahi vimba kichwa?
Hapana. Hapana, hapana, sijawahi.
Ushawahi jitambua kama mimi kweli kweli najua? Unajua kuna ile watu wanasema, alafu kuna ile kujifungia peke yako chumbani ukafikiria ukasema lakini kweli kweli mimi najua bana. Ushawahi ukaa ukafikiri hivyo?
Kwa kiasi fulani huwa nakaa nasema yes, naweza kufanya kitu hiki. Lakini kuna muda unakaa unasema hapa nilipofika bado nahitaji hatua zaidi. Nahitaji mafanikio zaidi ya hapa. Hivyo.
Kwamba anahitaji kujitafuta zaidi ili kuelekea katika level ambazo pengine zitakuwa ni za juu zaidi ya hapa.
Yes.
Ni nani ambaye anakuvutia? Ni soloist yupi ambaye anakuvutia?
Swali zuri ambalo labda ningeanza nalo mwanzo. Ambaye ni amenivutia zaidi na still ananivutia ni dada Despina.
Despina.
Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa
kwa jinsi ajabu,
kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Naomba niimbe shairi moja tu. E Bwana umenichunguza.
E Bwana umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu
Okay.
Yes. Ni mtu ambaye natamani yani siku moja nifike kama alipo. Au kama kuna uwezekano niende mbele zaidi. Yes.
Ushawahi kukutana naye?
Nilikutana naye mara moja. Ila haikuwa kukutana kama hivi, ilikuwa nilimuona.
Ulimuona wapi?
Ilikuwa St. Patrick's.
Uzinduzi wa Cecilia.
Yeah, ilikuwa ni uzinduzi ambapo kwaya yetu ilikuwa imealikwa pia. Ilivyoalikwa tukashiriki kwenye ile tukio. Kumbe ndani yake kulikuwa na Despina ambaye alishiriki kwenye ile kwaya. So ilikuwa mara yangu ya kwanza kuonana naye ni hivi face to face.
Ingawa hamkuongea.
Hatukuongea chochote.
Kwa nini haukuongea? Wakati unajua huyo ndio role model wako na tayari umeshamuona, kwa lazima upambane, lazima niongee naye, nimpe zile appreciation zangu kwamba namkubali sana.
Kwanza kabisa labda tuseme, unajua mtu ambaye ameshafikia level fulani, kukutana naye hivi, siku ambayo umekutana naye hakujui, ila wewe ndo unamsikia sikia.
Kwa kifupi uliogopa?
Yes, niseme niliogopa. Niliogopa nikasema lazima nianze protocol, nitafute appointment labda hivyo.
Dada Despina, kama unatazama kipindi chetu wakati huu umefikiwa. Kuna mtu anaitwa Jesca anapatikana kwaya Mtakatifu Cecilia Tungi.
Yes.
Wewe ndio role model wake sana sana sana. Natamani siku moja afikie uwezo ulionao wewe. Kwa hiyo kama una access ya kumpata Au nawe kama una access ya kumtafuta Despina, mtafute. Lakini mara mwisho nakumbuka kwenye season iliyopita tulifanya naye kipindi. Kama umetazama kile kipindi na kama hujatazama katazame, kwa sababu mwishoni mwa kile kipindi alitaja namba zake. Na mimi nilimuomba ataje namba zake ili kwa wale ambao wanataka kujifunza zaidi kupitia yeye waweze kumtafuta ili aweze kuelekeza zaidi kile ambacho kinamfanya yeye afikie level ambayo amefika.
Amefika.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kile kipindi, kule mwishoni kabisa kuna namba zake ambazo ametaja, alitaja kwa ajili ya wote ambao wanatafuta namna ya kumpata ili aweze kuwasaidia. Kwa hiyo kwanza hongera.
Sawa.
Hongera kwa kuendelea kupambana.
Asante sana.
Unajua unavyokuwa na future ya kuwa kama mtu fulani inaendelea kukutia moyo. Ukiwa unaona kazi anazofanya inazidi kukutia moyo wa kuendelea kupambana zaidi ili kufikia level ile ya kwake.
Asante.
Hongera sana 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 sana.
Asante sana.
Kwa siku moja unatamani kuwa kama Despina.
Yeah.
Sasa mimi nakuibia siri moja. Kuna watu ambao tayari wameanza kulinganisha uwezo wako na wa Despina. Yaani yule anaimba kama Despina. Anaimba kama Despina, maanake wanaanza kukukubali kwamba kile ambacho unakifanya kinafanyika katika weledi au kinafanyika katika mtazamo na muonekano mzuri ambao unavutia watu. Ili wewe jambo unalichukulia kwa uzito kiasi gani? Ushawahi sikia kwanza kwamba watu wanakufananisha na Despina?
Ndio.
Ushawahi sikia? Wewe baada ya kupokea hayo maneno uliyachukuliaje?
Nishaisikia. Kwanza nilifurahi nikamshukuru Mungu. Nikasema kwa kiasi fulani naanza kupata yale ambayo niliyatarajia au ambayo nayatamani sana. Yes.
Sasa hivi unasoma na bado upo katika tasnia hii ya muziki na kwa namna pekee katika nafasi hiyo ya kusolo.
Ndio.
Shuleni unapata wakati wa kuweza kufanya majiundo au kuna kwaya ya shule ambayo inakupa nafasi ya kuendelea kufanya hicho ambacho unacho?
Kiukweli hapana. Hapana. Shuleni kule kuna vipindi tu vya dini ambapo mtaingia, mtasali tu kawaida. Labda kama kuimba tu kawaida, lakini hakuna kwaya ambayo unaweza ukafanya nao mazoezi mkiwa shuleni. Yes. Ni hivyo.
Kwa hiyo ni muda gani ambao wewe unatenga kwa ajili ya mazoezi? Na ukizingatia bila shaka haukai karibu na kwaya ambayo unaihudumia, uko mbali.
Ndio.
Kwa hiyo ni muda gani sasa unautenga wewe kwa ajili ya kufanya mazoezi ili kuendelea kujiimarisha?
Ndio. Kwa sasa napitia changamoto ya kufanya mazoezi sana. Yes, kwa sababu mwanzo nilikuwa na ukaribu na kwaya. Yaani nipo nao karibu sana ambapo nilikuwa nikitoka tu shuleni kuna uwezekano nikaunganisha moja kwa moja nikafika kanisani kufanya mazoezi au nikafika nyumbani nikajiiba chap nikaenda kufanya mazoezi. Lakini kwa sasa hivi sikai tena karibu na kule ambapo nilikuwa nakaa mwanzo. Yes. Kwa hiyo sasa hivi inakuta tu ukitoka tu shuleni inabidi ufike nyumbani Ufanye usafi, upike, ule, urudi tena shule. Siku inakuwa imeisha. Labda siku ambayo inakuwa rafiki kwangu kwa ajili ya kufanya mazoezi inakuwa ni Jumamosi. Ambapo Jumamosi yenyewe ni kuanzia saa 8, saa 9 na kuendelea huku jioni jioni. Ambapo mara nyingi sana huwa narudi kule parokiani Tungi. Yes. Na sio siku zote ambapo utakuta wako na mazoezi kwa sababu wanaimba kutokana na zamu walivyopangiwa. Kwa ukikuta wanafanya mazoezi kwa ajili ya zamu ya Jumapili, utaenda nao kufanya mazoezi. Kwa muda sasa hivi umekuwa mchache mchache mno.
Kutokana na huo uchache wa muda, huoni kwamba kutokufanya mazoezi kunaweza kurudisha ile kasi ya wewe kufikia malengo?
Ya, hicho kitu kipo, lakini najitahidi kwa kiasi chake kuhakikisha kwamba nabaki pale ambapo nilipokuwa na ikiwezekana niendelee zaidi. Yaani isiwe kwamba umbali usiwe kikwazo. Umbali wa kwaya na mimi usiwe kikwazo. Yes.
Wakati uko pale Tungi, baada ya kuanza kupewa hizo nafasi na nini na nini na nini, ni nani ambaye alikuwa anakupush kwamba bana, endelea kufanya, endelea kufanya, endelea kufanya, endelea kufanya?
Kwa pale kwenye kwaya au kwa ujumla?
Kwa ujumla.
Kwa ujumla ni watu wengi wengi, kila mtu kwa nafasi yake, inategemea na yeye sasa amekuona wapi. Yes. Mara nyingi sana wale tu wanakwaya wenzangu wananisapoti hata kwa maneno yao tu mazuri, huwa nafarijika sana. Lakini pia nyumbani kidogo wameanza kuappreciate kitu ambacho nafanya. Yes.
Kwamba kumbe tulikuwa tunazuia Lulu isiende kuonekana.
Yeah. Yaani sasa hivi wameanza kuona kwamba kumbe labda tungemwachilia kipindi bado yuko O level, labda sasa hivi angekuwa mbali zaidi.
Labda angekuwa mbali zaidi.
Lakini bado silaumu sana kwa sababu muda upo. Yeah.
Ushakutana na changamoto ambayo ilikukatisha tamaa ukasema bora niache?
Yes.
Changamoto gani?
Nishakutana nayo. Kwanza ilikuwa pale nyumbani waliponiruhusu sasa niende kufanya hizo shughuli za kwaya. Ilikuwa kuna siku tulikuwa tunatakiwa kwenda kufanya recording. Sasa tumeenda studio, tulivyoenda studio na mimi wakati huo nimepewa ruhusa ya mwisho saa 12 jioni. Yaani ikifika saa 12 either huo unakaribia nyumbani au yes, au wewe umeshafika kabisa upo nyumbani upo ndani.
Ruhusa ya wazazi hiyo.
Sasa siku hiyo tupo zetu studio wenyewe tunaendelea na shughuli za kule. Kulikuwa na yani watu zaidi wana record mule ndani na sisi tuliambiwa tutoke nje kwanza tuwasubiri wale wamalize.
Wamalize.
Tukaingia studio kwenye saa 10 na jioni. Alafu mimi ndo natakiwa niingize sauti ya solo. Ile siku iliniwia vigumu sana. Kwanza nilikuwa sina amani. Nawaza nyumbani inakuwaje.
Unawaza nyumbani tu.
Simu nimeweka pembeni, simu ziliita sana. Nyumbani walikuwa wananitafuta. Sasa nimetoka studio ilikuwa kwenye saa 4 usiku. Kwa kweli nikasema peke yangu sitaweza. Naomba viongozi mnisindikize nyumbani. Kweli, ya saa 4 usiku.
Saa 4.
Tukatoka pale moja kwa moja, yani ni nyingi hatari.
Wakati huo umekuta Miss Dikolo kibao.
Wakanisindikiza mpaka nyumbani, wakakuta wazazi bado hawajalala. Sasa kwa muda ule waliacha ile jambo lipite, wakalifunika tu wakanipokea.
Baada ya viongozi kupeleka pale.
Yes.
Kumbe ulikuwa unasubiri viongozi waondoke afu wabaki na wewe.
Jamani, jamani. Wakaacha viongozi wale wakaondoka tena, waliwashukuru sana, asanteni sana, amefika salama, tunashukuru. Viongozi wakaondoka.
Kumbe muone anasema ngoja waondoke sasa utajua.
Yaani ile siku ilikuwa ngumu sana. Walivyoondoka nikabaki mimi peke yangu. Nikawahi chumbani.
Una hofu moyoni.
Njoo ule chakula, nikasema mimi nilishakula studio. Haya, hamna shida. Ile siku ikapita. Kesho yake asubuhi baba anaamka, ananiambia Jesca, nataka kuongea na wewe. Moja kwa moja nilikuwa na wazo kwamba sababu ya jana nimechelewa kurudi.
Ni kwa sababu ya jana.
Muda huo huo nilikuwa tayari najua mambo mawili yanakwenda kutokea. Aidha niambiwe nipunguziwe muda wa kufanya mazoezi au niambiwe stop kabisa.
Acha kabisa.
Bahati mbaya au nzuri, wazo langu moja likawa limeenda sambamba kabisa. Nikaenda pale kufanya naye mazungumzo, baba akaniambia
Muda wa kwenda shule.
Ile siku kwa kweli sikuenda shule.
Ilikuwa ni wiki.
Ilikuwa ni muda wa kwenda shule lakini nilikuwa nimechoka nikasema hapana leo siendi shule.
Okay.
Nikapumzika nyumbani. Sasa baba alivyoniita akaniambia, najua jana umetoka kufanya shughuli zako za kwaya. Nikamwambia ndio. Umeonaje? Nikamwambia mimi nimeona tu kawaida. Akaniambia unaona kawaida eh? Nikamwambia ndio. Basi mimi naomba nikwambie kwamba yani ulivyofanya jana, haijalishi umefanya vizuri, umefanya vibaya, mwisho ndio ilikuwa pale.
Kwamba hakuna kuimba tena.
Yani hakuna kuendelea tena. Mimi tena sikujibu neno. Nikabaki tu namsikiliza.
Naambia sawa.
Wala hata sikumjibu kama ni sawa au nini, nikabaki tu namsikiliza. Akaniambia mimi nimemaliza. Saizi naondoka. Sasa umekubali ndivyo itakavyokuwa.
Umekataa.
Haujakubali itakuwa hivyo hivyo.
Hilo andiko limeandikwa.
Yani sina neno tena, nikabaki vile vile, nikamwacha akaondoka. Nikatoka pale nikamfuata mama, mama akaniambia yani huwezi amini usiku ulikuwa mgumu mno. Babako alikuwa anagomba usiku mzima ananilaumu kwamba mimi ndo nakuruhusu wewe unafanya shughuli ambazo unachelewa mpaka kurudi nyumbani.
Ndio inavyokuwa gharama zote za watoto wa kike za watoto zinawaendea kina mama.
Unajiamini nini? Lawama nyingi sana akapewa mama. Yes, mama akaniambia kwa hiyo mimi yani naona kabisa ni vizuri kwa muda huu upumzike. Kwa kweli mimi nilipokea tu nikasema sawa, lakini nilipitia changamoto kubwa kwa sababu nilikuwa kwanza napenda kuimba. Baba tena ndo kashakataa, na ukiangalia yeye ndo yani akisema amesema kwa pale nyumbani.
Na huo ndio mwaka huo mmoja ndio ulikuwa umetoka kwanza kujiunga.
Mwaka mmoja yes, toka kujiunga na kwaya. Basi nikabaki tu kila siku tena, akawa amenipangia mpaka ibada ya kusali. Ibada ya kwanza tu. Yaani wewe hutaki kwenda kanisani ni ibada ya kwanza.
Baada hapo nyumbani.
Otherwise baki nyumbani. Hutaki baki nyumbani. Yaani iliniwia ugumu sana sana. Yaani nilikuwa nafikia stage mpaka naona nitawezaje? Yaani nikae nyumbani na nyumbani ni karibu na kanisani. Kwa hiyo nikiwasikia wanakuwa wenzangu wanaimba, kwa ni shida mno. Lakini mwisho wa siku kweli nilifanya tukio mpaka baba mwenyewe akasema sawa, nenda kaimbe.
Tukio lipi?
Matukio tu ya kawaida, ila kwa upande wake yani hakutarajia kama ningeweza kufanya vile. Niliamka mapema sana, ambapo sio kawaida. Niliamka mapema mno. Nikamwambia baba, mimi nahitaji kuimba. Yaani nikiwa nyumbani sina kazi nyingine ambayo naweza nikaifanya zaidi ya kwenda kanisani, kufanya mazoezi niimbe. Zaidi ya kuimba sina kitu kingine ambacho naweza nikakifurahia nikiwa hapa nyumbani. Nikiwa shuleni nitasoma, nikija nyumbani sina marafiki ambao ninaweza kuwa nao muda wote zaidi ya wale ambao nipo nao kanisani. Kwa hiyo ninakuomba, nakuomba. Kwa kweli nililia mbele yake. Basi akaniambia unaniahidi kwamba hautakuwa mtoto mkorofi labda ukijiunga na kwaya? Nikamwambia ndio, nakuahidi. Sitafanya yani kitu ambacho wewe kitakukwaza. Akasema sawa. Kwa hiyo kuanzia hapo tena nikapata tena ruhusa ya kuendelea kuimba. Kwa hiyo changamoto yangu ambayo ilikuwa kubwa ni hiyo ambapo nilizuiliwa kabisa kuimba. Na kweli nilikaa nyumbani. Yes. Ila kule kanisani sikuambia kama nimezuiliwa kuimba kwa sababu ndio muda huo ambapo wameanza kukukubali kwa kiasi kikubwa, wanaanza kukutumaini katika mambo mengi, halafu tena unawaambia kama nyumbani wamekataa. So mimi nilikuwa tunasingizia visababu mbalimbali kwamba nimechelewa kurudi shule, kazi zimenizidia, ila nitakuja mazoezi. Kumbe mimi mwenyewe najua sasa hapa basi kabisa.
Na ndio ilikuwa inakupa nguvu ya kupambana ili kuweka vizuri nyumbani urudi kwenye kwaya.
Yeah, yani hiyo
Ili usiendelee kuwadanganya wanakwaya kwamba jamani nina kazi, kumbe umezuiliwa.
yes. Yeah.
Ushawahi fanya tukio la ajabu nyumbani ambalo wazazi likapelekea wazazi kuacha kukuamini?
Hapana.
Kwa sababu ukifuatia kwa historia, ukizama kwa undani kabisa, sio rahisi sana kwa mzazi kumkatalia mtoto wake jambo jema kama hilo, swala la uimbaji ambalo halijasababisha tukio lolote baya kwa mtoto wake. Ni ngumu sana. Labda pengine kuna jambo lolote ambalo ushawahi mzazi akakosa imani na wewe kwamba huyu nikiendelea kumwacha aimbe kwaya huyu ataniletea matatizo huyu, kwamba akaanza kukubana bana.
Kikweli hapana. Ila pale nyumbani kwetu yani kwanza mimi ndo dada. Yani naweza nikasema dada mkubwa kwa sababu mimi ndo dada, alafu wengine wote wanaonifuata mimi ni wadogo. Yes. Wananiita mimi dada, yani wananitegemea tuseme kama dada yao. Kwa hiyo na kingine pia pale nyumbani kwetu movement ya Kwenda mbali na nyumbani zaidi ya saa 12 jioni, hakuna.
Mm.
Maisha yangu yote ambayo nimekaa pale nyumbani.
Mm.
Mpaka inafikia wakati watu wanajiuliza huyu mtu yupo humu ndani au hayupo.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa inampa shida sana baba kuona inakuwaje, yani nguvu amepata wapi, anarudi, inafikia wakati anarudi saa 4 usiku nyumbani.
Mm. Mm.
Hapana, ni bora abaki kabisa nyumbani. Na ukiangalia pale nyumbani kwetu, yani hawajazoea hivyo vitu.
Mm.
Kwa hiyo niliwa surprise kwa kweli.
Mm.
Yeah, wakasema hapana. Kuliko kuendelea kugombana kila siku, leo umeenda studio umerudi saa 1, kesho umerudi saa 2, siku nyingine ndio umechelewa kabisa kurudi saa 4, bora tukuache kabisa usiende.
Mm. Mm.
Wao waliona wakifanya hivyo watakuwa hapo sahihi zaidi.
Mm. Mm.
Yes.
Na baada ya kufanya vizuri kule kwenye tamasha, bila shaka mzee ndo ikampa nguvu zaidi ya kuendelea kukuruhusu kufanya.
Ah, ndio.
Okay, hongera sana Jesca.
Asante sana.
Unafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Katika umri wako mdogo umeamua uache mengine yote ambayo vijana wengine huwa wanayafanya. Angekuwa kijana mwingine pengine sasa hivi angekuwa anaimba singeli au angekuwa anaimba bongo flava.
Yes.
Wapo wengi sasa hivi, mimi Zuchu, mimi sijui nani nani, mimi sijui Shilole hivyo. Lakini wewe ukaona uchague upande wa pili ambao ndio upande muhimu sana hususan kwetu vijana. Hongera sana kwa hatua hiyo. Baada ya miaka 5 labda mbele unajiona wapi?
Asante sana. Baada ya miaka 5
Mm.
najiona sehemu ambayo kwa kiasi kikubwa nitakuwa nimefikia matamanio yangu.
Mm. Mm.
Yes.
Matamanio.
Ndio, kitu ambacho natamani na yani natamani nikifikie.
Okay. Hongera sana.
Kama nilivyoanza kusema hapo awali kwamba mtu ambaye ni role model wangu ni Dada Despina.
Mm. Ah.
Nampenda sana, napenda vitu anavyofanya.
Mm.
Kwa hiyo kwa haraka haraka nikiangalia baada ya miaka 5 kuna uwezekano nikawa nimefika kama yeye anavyofanya au nikawa nimepiga hatua zaidi ya yeye.
Mm. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana na nikushukuru kwa muda wako kwa kuwa nasi katika kipindi chetu.
Asante.
Nitumie fursa hii kukutakia utume mwema. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na kukuinua katika yale yote ambayo unayatamani.
Asante sana.
Siku moja malengo yako yafikie kama unavyotaka wewe, kuwa kama Despina, pengine hata zaidi, ili kanisa liendelee kufaidi hivyo vipaji vyako ambavyo Mungu amekujalia. Na sisi tunaopenda muziki pia tuendelee kufurahi kupitia sauti yako ambayo Mungu amekujalia. Hongera sana na nikutakie utume mwema.
Asante. Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni kushukuru wewe ambaye uliambatana pamoja nasi katika kufuatilia kipindi chetu cha Maisha na Muziki tangu mwanzo ambapo tulianza mpaka wakati huu ambapo tunahitimisha. Mwenyezi Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema na majukumu mema ya ujenzi wa taifa takatifu la Mungu. Mimi ni mtangazaji wako Peter Kisoki na nyuma ya kamera alikuwa ni Frateli Anthony. Mwenyezi Mungu akubariki. Asante.